Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Hakika historia imeweza kuandikwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club katika bara hili Afrika, kutoka katika mchezo mkubwa ambao klabu ya soka ya Yanga siku ya leo wameweza kucheza wakiwa huko Afrika ya Kusini, ambapo tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Yanga siku ya leo walikuwa wakicheza mchezo wa marejeano hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Marumo Gallants, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1, ambapo mabao haya yameweza kufanya aggregate kuwa goli 4-1 ambazo zimeweza kuifanya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kufuzu hatua ya fainali ya michuano mikubwa kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023, na ni historia ambayo haitosaulika vizazi na vizazi, timu ya kwanza kutokea nchini Tanzania kuweza kufuzu hatua ya fainali michuano inayotambulika na CAF. Kabla ya kuendelea mbali, kama wewe ni Mtanzania na unajivunia kile ambacho kimeweza kuonyeshwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comments ka comments. Kwa upande wako wewe ni mshabiki wa timu gani hapa Tanzania na unaipenda timu yako kwa asilimia ngapi? Ifahamike tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Yanga siku ya leo dhidi ya Marumo Gallants katika kipindi cha kwanza dakika ya 45 kupitia kwa Fiston Kalala Mayele aliweza kuitanguliza klabu ya soka ya Yanga Sports Club kwa bao safi, goli ambalo Mayele ameweza kujitolea kwa kukimbia sana na kuweza kustrike mpira kisha golikipa wa Marumo Gallants akaweza kuupangua, lakini Mayele hakukata tamaa na kuweza kusukuma mpira ndani. Lakini katika kipindi cha pili Yanga wakaweza kurejea na mpango kazi wao wa kuendelea kuishambulia Marumo Gallants, na ndipo dakika ya 62 kupitia kwa Kennedy Musonda mara baada ya Fiston Kalala Mayele kufanya kazi kubwa ya kudribble mpira, basi akaweza kumtengenezea pasi safi mchezaji Kennedy Musonda, na Musonda akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la pili. Tunakujuza tu ni kwamba Mayele amefikisha goli 6 katika kampeni mkubwa ya michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini bao la kufutia machozi la Marumo Gallants limefungwa dakika 90 kupitia kwa Ranga Chivaviro, mshambuliaji ambaye alikuwa akishindana na Mayele kwa magoli, naye pia ameweza kufikisha goli lake la 6 katika michuano mikubwa kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini ndio hivyo, timu yake imeweza kuondoshwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club imeweza kufanikiwa kutinga hatua ya fainali. Kwa sasa Yanga wanamsubiria mshindi kati ya ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast na mshindi ama klabu ya soka ya UMS Alger kutokea katika nchi ya Algeria. Yanga wameweza kupigana kiume na kuipigania nchi ya Tanzania siku ya leo. Mara baada ya mchezo wa Yanga Sports Club na klabu ya soka ya Marumo Gallants kuweza kumalizika na klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-1, basi kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu, kwa upande wake ameweza kufurahishwa sana na kitendo cha Yanga kuweza kuweka historia kuwa timu ya kwanza kutokea Tanzania kuweza kufuzu hatua ya fainali ya michuano hii mikubwa kombe la shirikisho barani Afrika. Kama kawaida, rais huyu ameweza kuipongeza klabu ya soka ya Yanga kwa kuweza kuiwakilisha nchi vyema katika michuano hii mikubwa kombe la shirikisho barani Afrika. Bila kusahau, kama kawaida, mama ameweza kutoa pongezi kwa kuwapa bonus ya goli mawili yale ambayo Yanga Sports Club wameweza kuyashinda huko nchini South Africa. Kwa hiyo Yanga kwa sababu wameshinda magoli mawili, kwa sasa wamevuna kiasi cha shilingi milioni 20 fedha taslim za Kitanzania kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni mara baada ya klabu hiyo kushinda magoli 2-1. Na ikumbukwe Yanga Sports Club katika mchezo wa kwanza walishinda bao 2-0. Kwa hiyo jumla ni magoli 4-1. Kwa hiyo Yanga mpaka sasa wamevuna milioni 40 fedha za mama katika kampeni.
Ni kuhakikisha kwamba timu hizi zinafanya vizuri katika michuano mikubwa inayosimamiwa na CAF. Kama ni mdau wa soka, kitendo cha Yanga kupewa milioni 40 wewe umekipokea vipi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.